Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, leo ni siku ya Ijumaa na muda mfupi hapa tulikuwa tukisikiliza hutuba ya swala ya Ijumaa. Sheikh Idi Jengo ameweza kutoa hutuba hapa katika msikiti wa Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro, lakini pamoja na mengi ambayo amezungumzwa, changamoto za vijana zimeguswa, hasa wa vyuo vikuu ambao wapo ambao wanajisomesha kwa fedha za kutoka kwa wazazi wao, kwa maana familia, lakini wapo ambao wanasoma kupitia fedha kutoka kwa wadhamini na wengine kudhaminiwa ama kukopeshwa zile pesa kutoka serikalini. Na hizi zimekuwa na sababu kubwa ya changamoto kwamba zinapoingia vile ambavyo unafikiria mwanzo ni tofauti na vinavyokwenda kutumika. Na hilo amelizungumza katibu wetu. Lakini sasa katika mazungumzo haya baada ya hutuba tupate pengine hata ushauri kutoka kwa wataalamu, wabobezi, wasomi wa muda mrefu, wao huwa wanafanyaje, lakini sisi kama vijana wanatushauri nini pia. Nina Dr. Nashiri Kamugisha. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dokta, wewe umesoma ngazi nyingi, umepita maeneo mengi, digrii tatu sasa hivi na bado pia unautafuta uprofesa na kuona hapa. Ulikuwa unafanyaje wewe wakati ukipata mkopo?
Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tumshukuru khatibu kaja na mada moja. Hotuba ya leo alhamdulillah ilikuwa nzuri na Allah amlipe kheri hapa duniani na kesho akhera. Mada hotuba ilijikita katika changamoto za vijana chuo kikuu, na hapa tunapoongea tuko chuo kikuu, kwa hiyo mada ilikuwa ipo sehemu mahususi, na akajaribu kuongelea changamoto nyingi, lakini swali lako haswa limejikita kwenye matumizi, hela wanazozipata wanazitumiaje. Ni kweli hii imekuwa changamoto, na changamoto hii inasaidiwa na inachangiwa na vijana ku ule umakundi tunaita it's like mob psychology, kwamba vijana wanapopata pesa hawafikiri walikotoka. Mara nyingi wanatuambia fikiri kwenu kabla ya matumizi. Yawezekana hiyo pesa ikakutosha na ukasaidia kwenu, lakini vijana wanapofika vyuo vikuu wanajisahau, wanaona maisha, wanataka waishi maisha yanayofanana na wanasahau walikotoka. Kiujumla, natakiwa vijana kwanza wajue hizi pesa sio msaada. Hizi pesa wamepewa, wanabidi wazirudishe. Kwa hiyo ni mkopo. Kwa hiyo unapokuwa ni mkopo, inabidi upangilie vizuri. Ni kama vile watu wanaoenda kukopa kwenye either conventional bank au kwenye benki za Kiislamu, na yani ule mkopo unatakiwa upangilie na ufanye ulichopanga kufanya. Kwa hiyo ninachopenda kushauri hawa vijana ni kwamba mtu lazima utengeneze mazingira mapema kwamba pesa itaingia, nitaifanyia nini. Na ukija ukaangalia mfano mwaka huu vijana wengi, kwanza tumekuisifu serikali imewapa vijana wengi mikopo, lakini ada si kubwa kama zamani, kwamba ilichofanya wapate wengi, lakini hata kama si chote, tofauti na zamani kwamba wanapata wengi wanapata kikubwa, wanapata wachache wanapata kikubwa, wengi wanabaki wanahangaika. Temu hii naona mbinu iliyotumika wapate wengi hata kama ni kichache. Sasa hicho kichache walichokipata inabidi watu watengeneze mazingira kwamba kiwatoshe. Umeona? Na kuwatosha kinawatosha vipi? Ni mpangilio sasa wa huo mkopo kabla ya kuingia, na uhakikishe kwamba ukiingia basi ufanye hivyo ulivyopaswa kufanya. Umeona? Kwa sababu unakuta ile ile ya matumizi wanawapa shilingi 8,500 seti kwa siku. Tukote kiuhalisia 8,500 kwa maisha ya familia za Kitanzania yanatunza familia nyumbani. Yaani baba akiacha 8,500 inatosha kulisha familia ya watu wasiopungua 5 mpaka 7. Wewe huka hapa peke yako, kwa nini utumie 8,500? Kwa hiyo ikitakiwa kwanza mtu anapopata pesa ile ahakikishe kwamba anatenga hela inayotakiwa kupunguza au kulipa ada ambayo haijalipiwa na bodi ya mikopo aweze kuilipa. Lakini hata kile kilichobaki akitumie vizuri, ili usidanganye mzazi kumwambia. Unajua kuna vitu unaweza ukaviona kama vichekesho, lakini kweli, kwa sababu kuna wazazi wengine Mwenyezi Mungu hajawajalia kupata hii elimu ya kawaida hii. Kwa hiyo hata mtoto akiambiwa bwana tumeambiwa tulipie semester, mtu anajua kweli hii semester labda ni chombo maalum cha maabara.
Kumbe ni maneno tu ya kawaida. Kwa hiyo ni kwamba watoto wa vijana watumie hiyo hela vizuri, wasiwasumbue wazazi. Na kwa kawaida hii hela inatosha. Yaani kama mtoto amepata asilimia 40 ya ada, ina maana 400,000 kwa mfano kwetu sisi hapa, hizo laki almost 800,000 anaweza kujilipia kutokana na ile hela ya matumizi ambayo ni 2,000,000 na elfu kama ngapi na elfu kama 20. Inatosha. Ni kitendo cha mtoto kujibana na akajua anatumiaje matumizi vizuri. Tukote. Sio mtu anapata pesa anaenda kununua sabufa, ananunua TV kubwa. Ya nini? Tukote. Ishi maisha ya kawaida, usiishi maisha ya kuigiza. Ishi maisha ya kwenu uliotoka nayo kule, usiigize maisha ya watu wengine. Hilo ndio nataka kwa niwashauri vijana, watulie, watumie hizo hela vizuri na wasome na wakumbuke kurejesha siku akimaliza. Naam, shukrani sana.
Dokta, kabla hujaondoka, wanasema katika migahawa hii ya nje wakati bomu linaingia, migahawa inajaa ile ile ambayo pesa unatumia kubwa kidogo. Vile vibanda vya miogo, vitumbua, maandazi, wateja wanapungua kidogo. Lakini mkopo unapoishaisha, yani muda kali unavyokwenda, wanarudi kule walipokuwepo miogo na nini, na hata kukopa na wanakopa. Enzi zenu nyinyi mlikuwa mnafanyaje? Ilikuwaje wakati nyinyi mnasoma?
Bwana, mimi nakumbuka tumesoma kipindi hicho ilikuwa ni shilingi 4,000 kama sijakosea kwa siku tukote, lakini hizo 4,000 bwana zilisaidia mimi ninunue kiwanja cha mwanzo. Nitumia mkopo kwa shilingi 4,000 kununua kiwanja tukote. Kwa hiyo ni kwamba ni vijana, ni kitu cha kutojua tu ndio niliyoyasema. Na kama kijana yuko makini, unaweza ukaenda kwenye mgahawa fulani ukaweka bili yako shilingi 2,500, asubuhi 500, mchana 1,000, usiku 1,000, 2,500. Unaweka hela yako ya kutosha semester nzima, ili bumu lingine likiingia usiwe na headache, ulifanyie kazi nyingine tukote. Lakini ile ya na uzuri wake Morogoro kwetu hapa sasa hii hapo, kwa kuwa watu nasikiza vijana wengi mpaka vyuo vingine, una haja ya kununua nguo mfano Mlimani City shilingi 200,000, wakati hiyo nguo unaweza ukainunua kwenye mtumba ile ile haitofautiana ukaipata kwa shilingi 5,000. Sawa, haijalishi utabaki kuwa stara tu, umevaa, mtu ukishavaa ujulikane jina ndipo kama umenunua Mlimani City au umenunua mtumba. Kwa hiyo tuache kuishi maisha ya kifahari. Maisha yetu tunayajua, tumetoka nyumbani yakoje. Sawa, hizo hela kama unaona zinakutosha, saidia kuanza kusaidia familia. Kuna wadogo zako somesha huko nyumbani wanasumbuka tukote, kuliko kutumia hela yote kama sehemu ya starehe. Sawa, unaenda kwenye mgahawa mkubwa, it's okay, toa siku moja kwa wiki mfano au kwa mwezi, nenda kwenye mgahawa mzuri, ni sehemu moja hapo ya starehe, kula vizuri, lakini siku zingine ishi maisha yako ya kawaida ambayo umezoea kuyaishi. Naam.
Asante sana Dr. Nashir Kamugisha, bila shaka tumepata funzo zuri kutoka kwako na tunategemea mengine mengi zaidi.
Inshallah, inshallah.
Na mtazamaji, hapa ni Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Tumeweza kusikia mazungumzo hayo baada ya hutuba ya swala ya Ijumaa, changamoto za vijana hasa katika matumizi tuseme mabaya tu ya fedha ambazo huwa wanazipata kutoka katika maeneo ambapo wanadhaminiwa, na wengine wamekuwa mpaka wakitumia uongo kudanganya wazazi kule, tunadaiwa huku si semester kama kifaa fulani hivi labda cha maabara, kumbe hakuna kitu kama hicho. Amezungumza hapa Dr. Kamugisha. Na endelea kuwa nasi na hatuna la ziada katika Ijumaa hii ya leo. Baki nasi. Mimi naitwa Ahmad Suleiman Hassan. Endelea kutazama Mumo Online TV.